Neno mmesoma kwa wiki mzima ambayo ilikuwa inatoka katika kitabu cha Colossians chapter 1 verse 27 ambayo imehubiriwa kwa wiki, na neno moja linaweza hubiriwa na watu na wahubiri hata 20 hata 100. Ni vile Roho atakuendesha. For God wanted them to know that the riches and the glory of Christ are for you and the Gentile too. And this is the secret: Christ lives in you. This gives you assurance of sharing his glory. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, kwa utatu wewe ni Mungu. Kitabu hiki ninapokifakasari, Mungu uwe pamoja nami, mkao huu ukafikie watu wako. Kwa Yesu naomba, amen. Sante. Kitabu hiki kinakuonyesha ya kwamba Yesu alitaka tujue ya kwamba Mungu ako pamoja nasi, ndipo aliweza kusema Yesu awe nasi ndani yetu na iwe ni siri. Kwa maana zamani hawa Wafarisayo hawakuambatana na watu wa Israeli wakati ule. Hata injili ilipokuwa inahubiriwa walikuwa wanaonekana ni watu ambao wako kando na neno la Bwana, walikuwa wamepakuliwa. Kwa maana ndipo ilikuja ikawa Yesu alipokuja alileta neema, akatuleta wote the Gentiles and the Israel, tukawa pamoja, tukashare neno la Yesu Kristo. Na Yesu akasema akiwa ndani yako hakuna lile litakushinda, kwa maana siri ni Yesu Kristo ambao ako ndani ya mwili wako ama ndani ya roho yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hata wengine katika dini hii tunahubiri ni neema ya Bwana. Hatungeweza kusimama mahali kama hapa kama sio Yesu, ilikuwa na wenyewe, na lakini neema ya Bwana na Yesu Kristo aliweza kuingia ndani ya mioyo yetu na ikawa siri, ndipo tunapatikana hata kwa madhabahu, na lakini ilikuwa na wenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Waisraeli walikuwa wanaona watu wengine mambo yao yote walikuwa wanafanya kwa siri, walikuwa wanapakua watu kwa neno la Bwana, walikuwa wanajiona hao ndio wanaweza kuwa tu watu wa Mungu, na lakini wengine hawawezi before Jesus Christ came. Na Yesu alipokuwa juu mbinguni aliona mateso na aliona vile watu wengine walipokuwa wanapakuliwa, na ndipo akaweza kushuka na akaweza kutembea ulimwenguni, akafanana na binadamu kama sisi, akatembea akahubiri neno. Akina Paul wakampinga, lakini walipojua ukweli wa neno waliweza kurudi kwa Yesu Kristo na wakabeba msalaba, na ndipo walihubiri neno hili kwa uchungu, na walihubiri popote ulimwenguni. Yesu Kristo hana ubaguzi, hajui wewe ni mrefu, hajui wewe ni mfupi, na lakini anakupenda. Ukimkubali awe ndani yako, Yesu Kristo atakuonyesha yaliyo makuu. Hiyo ni utajiri wa siri. Na Yesu Kristo unampokea, unajua mazuri, unajua uwezo, unajua nguvu ambayo ako nayo. Neno linasema sambaza, sambaza huyo Yesu Kristo. Hubiri neno la Yesu Kristo, leta watu kwa Yesu Kristo, kwa maana ni mtakatifu, ni mpole, ni mwenye kupenda kila mtu.
Wake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndipo Yesu anatupenda sana. Hata alipokuwa, kwa maana alikuja katika ulimwengu akahubiri Injili, akatoka kwa Israeli akaja kwa watu wa ulimwengu, akaendelea kuhubiri, akatupatia hii neno, tukamkubali, akaingia ndani yetu, ikawa
Katika chochote tunapotaka kutenda tuko pamoja naye. Akaanza kutupatia msimamo katika salvation. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Na ndipo Yesu
akatupenda sana, akatupenda kabisa. Hata wakati alipokuwa anataka kwenda, kwanza alisema kuhubiri ni ngumu, mambo ni ngumu. Akaanza kusema nilitoka kwa Baba na nitarudi kwa Baba. Nilitoka juu, Mungu alinijua nikija na nimefanya kazi yake na nitarudi. Iskarioti alikuwa amemsaliti, ndipo aanza kuongea haya. Na Yesu alikuwa na upendo na watu, na alipokuwa anapenda hawa watu alisema nitafanya nini? Yesu Kristo aliweza kuwa katika chakula ya jioni, na alipokuwa anakula chakula ya jioni aliangalia akasema, ninarudi mimi, nimeshasalitiwa. Alafu Yesu Kristo alipotoka alienda mahali akachukua maji. Alipochukua ajili ya upendo, alipochukua maji kama haya, akaimwaga, na alipoimwaga akawa, wakati alitoka alikuwa ametoa nguo zake, akachukua tai ama nguo iliyokuwepo. Kwa shauri anapenda wanafunzi wake, alipowapenda alikuwa ili awasafishe miguu. Akachukua tawe kama hii, Yesu akamwaga maji, akaweka tawe, akapangusa miguu ya wanafunzi wake. Tukawa na mmoja ambao alikuwa anaitwa Petro. Petro akamwambia Yesu, hutanipangusa miguu yangu. Yesu akamwambia, kama sikupangusi miguu yako, wewe huyuko pamoja nami. Alikuwa amemaliza wengine. Petro akamwambia, basi utanipangusa mikono yangu na kichwa changu. Yesu akamjibu akamwambia, mtu akishaoga yeye ni msafi, inayobaki kupangusa ni miguu. Na Yesu Petro akasema basi nipanguse. Na Yesu akamwambia, nafanya hili hujalijua, na lakini utalijua baadaye. Yesu akawapangusa. Filipo alikuwako, ambao Yesu wakati analisha watu 5,000 alisema haitawezekana, lakini Yesu alimpangusa. Petro alipokuwa anapanguswa, Petro alikuwa ameanza kuwa na hofu na Yesu Kristo, lakini Yesu alimwambia Petro, yale ambayo unafanya utayajua baadaye. Kwa nini Yesu alikuwa anamwambia hivyo? Alikuwa na upendo na watu wake, na lakini kwa shauri amesalitiwa na huyu muovu, shetani amemshukia huyu muovu, akasema mimi narudi kwa Bwana, na lakini mfanyange hivi hata wakati ambapo siko, yaani muwe na upendo
ambao umeandikwa kwa hiyo kitabu. Kama uko na siri ya Yesu Kristo ndani yako, uwe na kitu inaitwa nini? Upendo. Bwana Yesu apewe sifa. Ndipo shauri aliwapangusa, na ni ngumu sana, lakini Petro alikuwa anashangaa, lakini ni kawaida kwa sasa, kwa maana tunakaa nyumba mzuri kule kwa nilitoka, unaoka halafu unabeba maji kwa beseni, ndio unamalizia miguu. Ndio Yesu alikuwa anawamalizia, alikuwa na kisababu.
Huwezi kuanza na miguu alafu urudi kwa kichwa, mwishowe utarudi kwa miguu. Bwana Yesu apewe sifa. Na lakini alikuwa anaonyesha upendo. Hiyo ni kumaanisha kuwapangusa ilikuwa ni upendo.
Iskarioti ambaye alikuwa anamsaliti yeye, Yesu alipomwacha, kabla Yesu hajaenda, yeye alikuwa ameitwa.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na maanisha ya kwamba
tukiwa ndani na Yesu akiwa ndani yetu, hata sisi familia zetu tuwe ndani ya Yesu Kristo. Maombi tuombe pamoja.
Kwa nini Yesu alitoka chakulani? Chakula ni kitu moja ya muhimu sana.
Wakristo wengi hawaombi hata wanapokula chakula na jamii yao, lakini unapotaka kuona makuu ya Yesu Kristo, kaa na mzee wako na watoto wako kuleni mkiomba. Ndipo Yesu alikuwa anakuonyesha hata kama mimi naenda. Alitoka kwa chakula walipokuwa wanakula, ingawa alisalitiwa na yule mmoja, lakini alitaka watu waendelee kwa kupendana. Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo tunasema Yesu anaweza, Yesu anatenda, na ukiwa ndani ya Yesu Kristo utapata temptation.
Sitakudanganya, utapata temptation. Lazima upitie magumu ndio uweze kusimama. Neno la kwanza ama la pili niliongea habari ya Joseph. Joseph alipitia magumu. Joseph aliteswa na ndugu zake, lakini Mungu alimpenda. Wewe unapopitia magonjwa unasema Mungu amekuacha. Joseph asipopitia yale alipitia, hangeenda kuwa prime minister. Yaani alikuwa anapitia kwa kichungo, hata magumu ikikuja namna gani awe amesimama. Wewe unapofutwa kazi unakimbia hata nyumba ya Bwana, unasema nimekaa nyumba ya Bwana hata kazi imeisha. Hapana, Yesu ako ndani yako, na huyu Yesu ndipo atakupatia mahali pengine. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu Yesu ndiye atakupatia mahali pengine. Na alipowapangusa miguu, alipomaliza kuwapangusa miguu, aliambia Petro, Petro alimwambia ukishaoga kichwa na mwili wewe ni msafi, hata wewe Petro ni msafi, na lakini mpaka nipangusa hao wengine, lakini humo ndani yenu kuna wengine sio wasafi. Bwana Yesu apewe sifa. Alimwambia ndio, umeoga kichwa, umeoga uso, aliwapangusa na miguu, na lakini ndani mwenu sio uko wengine sio wasafi. Kwa maana alikuwa anajua anapohubiri Injili ile Mungu alimwitia, tuna wengine ndani mwao sio wasafi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini alisema mle ndani yao? Iskarioti Yuda alikuwa amemsaliti na ako humo ndani, na lakini kwa sababu Yesu hakutenda dhambi, Yesu hakufanya chochote, alikuwa anajua kwamba tuna mauti mbele yake, lakini hakuwa na wasiwasi yeyote, kwa maana hakutenda dhambi, haogopi, hana hofu kwa kwamba ataenda kuuawa. Hata ilifika wakati akamwambia, fanya haraka yale yaliyokuleta. Maana Yesu si kama sisi. Mimi nimepitia ndani ya dhambi, wewe umepitia ndani ya dhambi, na dhambi tunajua ni mauti, na mauti huzaa kifo. Kwa ule mtu wa kwanza Adam alitenda dhambi, lakini Yesu hakutenda dhambi yoyote. Ndipo unasikia alinyenyekea hata kwa mauti, alikubali kwa ajili ya upendo, kwa ajili ya kuwa ameingia ndani ya mioyo yetu, alinyenyekea kulipa yale dhambi tulikuwa tumetenda. Na ndipo alikuwa mtu wa mwisho na wa kwanza kufa na kufufuka, hakuna mwingine. Unapoenda Jerusalem, kaburi bado iko tupu, hakuna mwingine. Muhammad ambao wanamuomba, kaburi lake haliko, lilifunikwa. Bwana Yesu apewe.
Ainuliwe. Ndipo unasikia kwamba anasema Yesu ni upendo. Mumechukua upendo mumeweka ndani yenu, ndani ya mioyo yenu. Ndipo anasema unapokuwa na Yesu hutafanyia mwingine mzaha, hutamwendea kichini chini. Yesu hataki, kwa maana una Yesu. Ndipo aliuliza mtu mmoja, wewe umefanya nini? Damu ya ndugu yako inakulilia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Alimuuliza hapo na Kaini, Kaini, naona damu ya ndugu yako imefanya nini? Mimi ni mchungaji, mimi ni mtu wa kuchunga ndugu yangu. Yeye alimjibu. Lakini tunasema aliyewaambia namuosha, lakini ndani yenu tuna wengine sio wasafi. Na wale mimi nahubiri kwa nyinyi, nyinyi muwe wasafi, msiwe kama ile Injili. Tuna Yesu Kristo na tuna wengine tunawaendea kichini. Wana wa Israeli walikuwa wamepakua watu wengine, walikuwa wamepakua hata wakapakua huyo Joseph, lakini Joseph alikuwa toka nitoke, ndugu kwa ndugu walimwendea kwa fitina, kumuuza, kuteseka, na Mungu akamuona. Na Joseph vile alikuwa na Mungu, aliendelea kusambaza uzuri wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu ainuliwe.
Hallelujah.
Msimame kwa neno la Mungu, msimame kwa mstari huu. Yesu alikuwa mtu wa upendo. Unapomwingisha ndani, Yesu ndiye upendo. Unapata mtu anasema huyu ni ndugu yangu, huyu ni ndugu yangu, lakini mandugu mawili namaanisha hata jirani. Kiangalia Waarabu sasa hivi, dunia inaenda wapi? Kiangalia Waisraeli, dunia inaenda wapi? Mwarabu na Mwisraeli ni ndugu moja. Ni nini wanafanya? Sababu Yesu hayuko ndani yao. Yesu hafanyi kazi ndani yao, hawana upendo, wanapigana. Watoto wa mtu mmoja. Abrahamu alikuwa mtoto wa huyu Mwarabu na huyu, ingawaje mama walikuwa tofauti, lakini wanapiganisha dunia yote kwa kutokutii Yesu Kristo. Na haya mambo yako mpaka makanisani, watu wa nyumba moja hawaelewani. Unakuta unashinda wanasoma mstari kani na mstari inakwambia Yesu alikuja tukamchukua. Mungu akaona Waisraeli walikuwa wanamtaka tu akuwe panda wao, na lakini akasema, akatoka akaingia kwa Gentiles, na alipoingia kwa Gentiles watu wa hawa wengine wakamchukua, ndio sisi tukaweza kukatia kuwa na Yesu Kristo ili tuhubiri injili yake, tuwe na upendo, upendo upate kudumu. Lakini unajua bado tuna wengine ndani mwetu, bila Yesu aliyoosha miguu na muosha, lakini tuna wengine ndani mwenyu sio wasafi. Ni nani sio msafi ndani yetu? Ni heri tujiangalie, ni heri tuulize Mungu, tukimbilie Bwana, tuchukue huyu Yesu Kristo ambao ndani yetu yeye ni tajiri, ni tajiri kwa maneno mazuri, sio tajiri wa fedha tu, ni tajiri kwa tabia, ni tajiri kwa kuweka watu pamoja, ni tajiri. Tuwe tajiri, tusiwe tajiri wa fitina na kuharibu mambo ya Mungu. Tuwe tajiri wa kuombea mwenzako, tuwe tajiri wa kulete. Ukiona mtu anaenda wapi, unamrudisha kwa Mungu. Ukiona ameanguka, unamrudisha kwa Mungu, usio wa kuchekelea. Tupembeleza watu, tuende kwa watu. Uzuri ambao wewe unakuja hapa asubuhi huchelewi, uzuri ule weka kwa jirani yako. Uone unatembea na jirani yako. Ndio Yesu anaandika, ndio Wafarisayo hawa walikuwa nje, hawakuwa ndani ya Yesu.
Hata nyinyi nataka mjue neno hili liwe ndani yenu. Mungu ndiye anasema, ndipo tukakubaliwa tuko na Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu ainuliwe. Tulikuwa na watu wanajipenda, wanaita Centurions, na sasa wanaona wengine sio watu, wanaona Wakolosai sio watu.
Na lakini mwana wa Mungu ambao anasema alikuwa juu mbinguni, mbingu ilipokuwa inaumbwa, alikuwa hapa chini, mbingu chini, anga hii ilikuwa inaumbwa, na yeye akasema amekuja kwa ajili aliona tunatapika, na akasema kwa maana ameona magumu na hakuogopa. Hata wakati wa kwenda kwa msalaba aliambia Bwana, yote ni yako, naenda kufa, na lakini yatendeke kwa mapenzi yako na sio yangu. Mara nne akisema akakata roho. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Chochote unapoanza kina mwanzo na kina mwisho. Ukiwa katika barabara mbaya, barabara utakuwa nayo na itafika mwisho wake.
Ujue hiyo
Na ukiwa katika barabara ya Yesu
ambao ako ndani yako, utajiri wako uko ndani yako,
ule ambao unatangaza neno la Bwana, ile ambao unaombea watu wakipona,
ile ambao unaombea watu huruma, wale ambao ni maskini, wale ambao hawana kitu ukiwasaidia, vile namtangazianga mkisaidia wale wadhaifu, unasaidia Mungu. Siku Mungu atauliza, alisema ulisaidia wewe, utasema nilikuwa wapi? Kwa maana niko hapa kwa kumulika na kuangalia kila shida ya mtu ninapoombea Mungu. Iko sheria ya ulimwengu, iko sheria ya kanisa, lakini inafika mahali kama mtumishi wa Mungu, I'm above that sheria. Hii anakuwa juu, kwa maana naona vile huyo mtu ana uchungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Unaposaidia mtu wa Yesu, unasaidia Mungu, unasaidia Mungu.
Unapopitia pesa zako zinaingia, unasaidia wale mdhaifu, wala hana mbele na nyuma. Mungu atakureward, utapata, utafunguliwa. Hapo inasema utukufu tele, blessing zitashuka. Unapoingia Yesu akiwa ndani yako na anakutendea mambo ya siri ndani yako. Wewe ambao hukujua mtoto atasoma, Yesu ambao ako ndani yako mtoto anasoma. Hiyo ndio siri. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ambao unasumbuka, ulikuwa hamuna shamba, mkawa mnajengenewa katika boma lenu, Yesu ukiwa naye atakutendea makuu, utapanuka. Hiyo ndio siri ambayo hapo ndani ya moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndio kikao alipokuja akaona Waisraeli wanajipenda, akaona Colossians na sisi ambao ni watu wa ulimwengu, watu wa dunia, akatupenda, akamwambia neno ndio hili ulichukue, nami naomba ulichukue, pate baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu ni ajabu na Yesu anatenda na Yesu anatupenda. Tazama, aliambia Baba, kwa maana mimi huyu mtu ambaye alikuwa treasurer, huyu mtu ambao ni Iskarioti ameniuza kwa pesa fulani, na lakini Baba wewe ulinituma na mimi. Akamwambia, akatoa mfano, messenger hawezi akawa zaidi ya yule aliyomtuma. Bwana Yesu apewe sifa. Na kweli hapa ulimwenguni wewe ni messenger, unatumwa na mkubwa yako. Wewe utakuwa zaidi ya mkubwa yako? Haiwezekani, haiwezekani. Lazima ufuate vile amekwambia peleka barua hiyo, unafuatana na ile barua vile aliandika, hata usiongeze chochote, vile ilifungwa ni hivyo. Yesu alitoa haya Akaambia Mungu Baba, mimi nilitoka juu mbinguni. Hivi vitu vyote vilivyokuwa vinafanyika nilikuwa juu mbinguni. Yote malaika ambao unanitumia yalikuwa juu mbinguni. Yesu alipomwambia hayo, malaika walifika kwake mara moja na kumpeleka. Bwana Yesu apewe sifa. Na Yesu akakubali kwenda kufa kwa ajili ya upendo alio naye kwa sisi wa Kristo. Na upendo tusiuache. Upendo wa Yesu Kristo tusiuache. Upendo wa Yesu Kristo tusiuache. Neno linaambia ilikuwa siku ya Sabato. Ndipo huyu mtu anaitwa Iskarioti aliweza kushikiwa na shetani Ibilisi Lusifa, akaanza kuwa na mambo mabaya kwa Yesu Kristo. Na Yesu akanotice kuna mambo yamekuwa yamekuja na si mambo mazuri. Lakini Yesu alienda kusoja ahead, aliendelea, hakuogopa. Nyinyi wa Kristo mshike neno la Bwana. Nyinyi wa Kristo mtembee na neno la Bwana, msome neno la Bwana usiku na mchana, soma injili ya Bwana. Yesu atakuwa pamoja nanyi, hayo magumu yote yataisha. Mtu amezaliwa na ndugu yake, anasaliti ndugu yake na anasema yeye ni Mkristo. Israeli wanapigana na Waarabu, baba yao ni nani? Abrahamu. Na hao ndio wanasema dini ni yao, neno la Bwana ni lao, liliotoka liko na nyinyi watu wa mataifa. Na ndipo Yesu alisema, alijua mwishowe wataanguka, neno la Bwana liweze kuendelea lisambae ulimwenguni kote. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu isomye, Yesu isomye. Yesu anaweza, Yesu anaponya, Yesu anainua. Haya yote tunapohubiri na nahubiri nikisema, mkimpenda Yesu Kristo akiwa ndani yenu, promotion iko mbele yenu. Wale ambao mnafanya kazi, promotion iko mbele yenu, kwa maana Yesu ako ndani yenu na ni siri yenu, na mnapenda yeye na mnasambaza neno lake na mnahubiri neno lake na mnamtetea mahali popote mnapoenda, kwa maana ako ndani yenu, amepindua mwili wenu umekuwa kanisa la Bwana. Na popote mnapoenda kuuliza kazi, wanasema kazi iko uchumi. Wanapofanya huyo ni human resource, they do human resource HR. Kwa shauri na Yesu ndani yako, kwa shauri hufanyi makosa, kwa shauri unamtambua human resource, atakwambia welcome Melak, what is your problem? My problem is I need job. Welcome. Na mtaanza kuongea. Nani anaongea ndani yako? Ni Yesu Kristo. There is something ambayo imetoka kwako imeingia kwa huyu human resource ambao ni Yesu. Mahitaji yako yale unalia mwaka baada ya mwaka, na wewe unasimama kwa njia nzuri, imeenda kwake na ukaachiliwa. Shetani hayuko mbali na hapo, alienda akaingia, anataka anaambia andika application. Unakuja umefurahi, unafurahi, unakuja kwa kanisa, pastor, wakati uliomba ya iko interview, endelea kuomba. Na nimemwambia kwamba wote Mungu aliambia wote wasafi, wote si wasafi. Hata wewe tumia akili, bado hujapata. Hapana, tangaza tangaza, ambia pasta, mahali nilienda niliona hii niombee. Hata pasta anakuombea. Private prayer is very much important. Haina vipingamizi vyovyote, but coming in public and shouting how God has done for you, you are going to get a job. There is somebody who we call a devil will go and block that way, the boundary. That's why pastor is here to pray for you.
Tuna njia ya kupata kazi, tuna njia ya kufaulu. Sio kila kitu. Namwambia wote hatuko sawa. Na Injili ndio imesema, ukisoma hii kitabu na ambao namwambia sio sawa, soma John 13, that chapter, fika 1 to 17, utapata haya nakwambia, ambayo Yesu anasema wote sio sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na ninapokuwa hata mahali kama hapa, nakwambia hata njia ya kuomba. Jana uliomba, last Sunday, mwaka uanze, wewe ni shamba tu, wewe ni shamba tu, wewe ni shamba tu.
God is not a fool. Unapouliza uanze amesikia, usikamsilishe na shamba na shamba. Tuna wakati wake itakuja, kwa maana yeye ako ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Wewe tu pastor shamba, pastor shamba,
na Mungu anasikia. Unaomba Mungu. Jana usiku siku, hata kama ni yule
tajiri ulitaka loni kwake alikwambia nitakupatia, lakini umeenda hata kufukuza, kwa maana anajua atakupatia loni, na yeye pengine ana mambo fulani fulani. Siku itafika mpaka alikwambia nitakupatia loni ya kupeleka mtoto. Usiye kila wakati imekuwa nyimbo, somebody ataingia ndani yake ambao ni atendeo. Najua tunaposema hiyo mtu anasema
hiyo iko kando, lakini nataka nikwambie Yesu aliposema mlima huu uondoke,
wewe unataka kunipeleka kwa wale watu Lanet, lakini kwa Yesu
msalaba wengine wanasema ni utusi na inaponya. Mimi nataka kuambia Yesu alisema mlima huu ng'oka, ukiomba itang'oka, na akasema msipolisikia yale anasema mawe mawe italisikia.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Tumuishie Yesu Kristo, tuwe ndani ya Yesu Kristo. Tukiwa ndani ya Yesu Kristo baraka ni nyingi. Yesu alitupenda ashuka atoke juu. Ukienda Wafilipi, Yesu alikuwa ni Mungu na Yesu ni Mungu. Na alipokuwa kule juu katika Wafilipi 2:9 pale utaona aliona tukihangaika, tukiwa na shida mingi, tumepakuliwa na Waisraeli, akashuka
akaona hata kujifanya kuwa na Mungu juu ni bure, ni heri aje azaliwe kwa mwanamke ambao ni Mariamu,
ili aanze kuanza kuwa naye pamoja. Na Yesu hata kama alizaliwa kwa Mariamu hakutenda dhambi.
Wakati wanaambia Mariamu chukua mtoto uondoke uende Misri, hamwambii chukua, anaambia malaika chukua
mtoto na mama yake na baba yake, chukua mtoto na Mariamu na Joseph waende, kumaanisha mtoto ako mbele, wapitie tu kwa mtoto. Huyo ni mtoto wa Roho Mtakatifu, sio kama sisi. Hana dhambi, yeye alizaliwa na Roho Mtakatifu, lakini ilikuwa tu apitie kwa huyu mama.
Ndipo mnaona mambo yake ni tofauti, ndipo unaona hana dhambi,
alinyenyekea tu kwa ajili ya wewe na mimi kuchukua dhambi zetu. Lakini mtu hana dhambi hata kufa. Lakini mwenye dhambi tuliambiwa tutakufa, na wote tulitenda dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Wewe ni shetani hakuloma no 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 shetani hataki wenyeendelea, anakwambia pastor usifunge, tunaona wengine vidogo
wacha hiyo shetani ondoka katika jina la Yesu. Watu wako wasikie Bible, wasikie injili mahali hapa.
Wewe umenituma kuhubiri. Shetani hana mamlaka. Shetani ana chuki unapohubiri ukweli. Shetani mwovu anafanya watu wanaanza kuona. Naona that's why I'm here. Naangalia nini? Lugha la kumanya ni shetani akulomera.
Mbele hatungepata hii neema, hii kitabu ambayo imekuja, hii injili ilikuwa na yenyewe.
Lakini Mungu aliona wote tuwe mixed, tuweze kuongea Injili. Mimi singepatikana. Na nikikwambia ukweli,
Mtiriki katika TV ya PAG walikuwa wanaona sio watu wanaweza hubiri, lakini tuliitwa kwa maana tuliacha dhambi, tuliacha yale tulikuwa tunafanya ili loko na uji wa Mungu. That's why you are standing and preaching the word of God without fear.
Walijaribu sana. Wakina Habili walijaribu sana, lakini walikufa. Maana our clan, tribe yetu haikukubalika katika hii tuli ambayo tuko. Saa hii mnaona Waisraeli namna hiyo, mifurukano kule juu, mifurukano kule juu imewatawala. Mungu aliwatoroka, Mungu alitoka ndani yao, wameshika PAG, wameiwacha kando, wamewacha roho, neno la kwanza wameisahau.
Nilienda meeting mahali because with my age I know only God. Nikamwambia yale mnafanya si haki. Wamekaa. My brother Nandi, huko kwetu tuna watu wanastahili kwa umri, hamwezi kukuwekea wale mnaweka. They thought I was mad, lakini nawaona lazima upange vitu kulingana na umri. Huwezi kuchukua mtoto asimamie mtu kama Nandi. Niliwakapasha. Huwezi. Na unapotenda unaenda kinyume. Waisraeli hakuacha kimila yao. Na mwisho nikasema, with my age I fear nothing. Maana mimi niko. Nikamwambia tuna mzee Harun Butongo ako, tuna wazee, mbona mnachukua kamati kama hii? Mkubwa akaniambia iko shukuri. Ambia shukuri is very young. Akasema tutakutana kule na hawa watu kwa district. Pia lakini kule natoka tunaangalia mambo mengi. Hata katika ndani ya Biblia tunaangalia mambo mengi. Niliambia Shemasi
Yale nilipata kule. Wazee wapewe heshima yao. Mimi katika district nina miaka imeisha. Hata mimi wanipatie heshima. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Tusitoke kwa hili neno liwe ndani yetu. Na likiwa ndani yetu usiogope. Ukiwa na Yesu usiogope. Ukiwa na Yesu usiogope. Na ile miaka nikitamka yatatendeka. Maana ni ukweli peke yake, si uongo. Mimi ni mzee. Nilimwambia hapo kabla hajakufa amenitendesha mpaka kwa boma. Ndugu yangu, tumekuwa na wewe. Wewe ndio utasema mambo yangu wakati mimi nitakufa. Wewe ndio unastahili kutoa ushuhuda yangu. Lakini naona sijakuliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Bwana simama nalo na usiogope. Neno la Bwana usiogope. Neno la Bwana usiogope. Akiwa ndani yako atafanya kazi nzuri ndani yako. Lakini hata nikawaambia ndugu zangu, katika district yetu, na ndiye ametoka pale, tuna vijana wengi wameanza kukimbilia, na mimi sikuwa na ficha, wengi hawanitaki. Iwewe wilikhula neukolokha hawena yaho Khuli mwaka mulala khulere undi, lakini ndembula khali mu college abola endani ni Bible yenya shere muhindira ali nobutinyu nobutinyu babeka babola nobutinyu khalinda lishiri kijana umbira akhonde khulebana ndakhupea shiri iwerweyo nalibolanga vandu bene yaba Bisiraeli shibalekha tsimila tawe. Lwamboli 5,000 people bayalikhitsa hao 5,000 people hakuwa wanahesabu wanawake, hakuwa wanahesabu watoto,
Hiyo ilikuwa kimila yao. There were more than 5,000 people ambao Yesu
alilisha.
Niko hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa unyala mwana wanje ni pastor mulai, asikiako mambo ya wale wako mbele, anaanza kusema anakimbilia wapi? Awe pastor. Ule mama ni wa miaka kidogo, ule mzee ametoka hapo ni wa mwaka kidogo. Hapana, watoto hamjui, lakini wamama wakongwe hapo wanasikia, wazee kama yule anajua. Ile niliongea bila kuogopa na ni walikuwa wamemaliza, nilienda nikichelewa, tena leo naenda. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anatenda, na tukiwa na Mungu ndani yetu, Yesu atatuinua ndugu zangu. Hizi shida ambao Yesu anasema zitatoka, lazima tupitie shida. Lazima shida, magonjwa inapokuja, muombe Bwana, muombe Bwana. Familia, Mungu anasema shikaneni mikono asubuhi mnapoondoka, muombe, mtaje jina la huyu Yesu ambaye yuko ndani yenu. Mnaporudi jioni, shikaneni mikono, mfalme atapatikana ndani yenu. Mfalme atapatikana ndani yenu. Bora tu mnaheshimu jina la Yesu Kristo. Wewe una mke ndani ya nyumba, unasema una Yesu Kristo. Wewe unaenda unaomba huko Mungu, unaenda kwa kona. Langa zawashanje hambo sali na hoda nyandore. Iwaje waza itakana zikhala. Kimila makono musale. Hutarudi bila ulienda. Mungu anataka hivyo. Hutarudi. Mwingine anasemanga pale nyototo msako wewe. Ulitakwamenya naye isati yokukola msako wewe. Ifukule nene kwa iuli na Yesu shina ubola ali moyo koko nobola kwamenya n'umundu oyo. Na mundu oyo msako wewe. Bola kwamenya n'omusakhulu wanje ulile Nyasaye yamba. Utaona vile baraka zitaingia. Na lakini mnazifungia nje kwa madharau, kwa maana Yesu hajaingia ndani yenu. Yesu hajaleta utajiri ndani yenu. Na lakini utajiri huu mnapomtambua ambao ni wa siri, mtakuwa pamoja. Kila kitu mtafanya pamoja, kila jambo mtajadiliana pamoja, na Yesu atakuwa pamoja nanyi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na lakini mambo mengine inakuwa ngumu kwa shauri sisi wenyewe tunatengana kwa nyumba. Mshere yasunya yahenzaia. Msakulu yasunya yahenzaia. Na tena kakari ilikuwa kwanza wakati Mungu aliangalia huku, binadamu aliangalia huku. Yesu alikuja kuleta usalama, akaleta upendo, akiingia ndani yetu, na wengine bado wako kule. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Najua hapo watu hawafurahii, lakini Mungu pamoja nasi. Tuna wakati wengine mpaka ufunze tu, inakuja funza, hata si kuisoma, lakini Mungu anaifungua iseme. Na lakini ni kulingana na hii kitabu. Lazima tujue makosa yetu, lazima tujue ni kwa nini hatupati baraka, ni kwa nini sisi tunatoka mbali lakini baraka hatuzipati. Ndio nilisema ukiomba gari omba.
Hiyo yangu nilipoomba ni ya miaka mingi niko naye, kwa maana Mungu amenipatia na niliomba kwa ukweli. Accident never. Hiyo ni gari ya Mungu. Ile ingine iko nyumbani, shemasi uione. Niliomba kwa shauri watoto wa kuchezea ndio walianza kukonga konga tu, lakini no accident, maana ni kitu nimepewa na Mungu.
Nimeomba na imekuja. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Unapoomba mtoto, hujapata mtoto, na nikuombee, huyo mtoto atakuwa ni wa Mungu. Na wewe unapokubali kutenda mambo ya Mungu. Nikiuliza, nimeombea wengi hapa. Wakati wanaletanga watoto wao kanisani ambao wako na Yesu ndani, ambao wako na utajiri ndani, niliomba watu wengine wameacha watoto yao, lakini nilisoma kitabu mbele na akaitikia. Nikamuuliza, utafanya? Nitafanya. Unatanganya Mungu ama hujamtanganya? Baraka zingekuja, sio wewe mwenyewe ungefunga. Na huyu mtoto angekuwa president, huyu mtoto angekuwa minister, umemweka kando. Ndio nilisema shikaneni mikono pamoja na watoto wenu, mnamuomba Mungu, Mungu atasikia mahitaji yenu. Na hii ni utajiri, ndio siri ya Mungu. Soma kitabu mia moja, soma leo, kesho ni huyu atasoma unapoenda kulala, kwa maana utajiri wa Yesu uko ndani yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Leo pastor anafundisha. Hii kitabu ni ya kufundisha. Hii kitabu ni ya kufundisha vile tunaweza kupata mambo ya ulimwengu hii. Yesu aliumba sisi mfano wake, sio tuwe na tabu, sio tuwe na mambo mengine, bali hata baraka za Abrahamu zikushukie sisi. Mimi ninaposema mitambo inapoharibika, kama ni 10,000 nitatoa. Ni Mungu. Kama sio Mungu siwezi kutoa 10,000 yetu fanye. Ni mule iko ndani yangu. Lakini kama ni mwingine, ai, hata sadaka anatoa, anaficha. Lakini kama wewe una Mungu, nakwambia kazi ya kanisa utaishika. Kama wewe unataka kuacha legacy nyuma, simama na Bwana. Ule ambao ako ndani yako, mpatie kazi ya kutenda ndani yako, na ile kazi.